Kuna nini? Mbona hivi?
Yaani hata sielewi. Yaani Vai anazidi kutia aibu kadri ya siku zinavyozidi. Hivi kweli hivi?
Kalewa chakali na hajielewi hapo. Lakini babake asemi kitu chochote. Ndio nini sasa?
Dagaa, tukisema hapa tuondoke, huyu mtoto atadhalilika sana.
Kwa hiyo pointi yako ni nini hapo? Mbona sikuelewi?
Mwinyi ndo anachochea sisi tuondoke hapa. Jana niliwaza sana, nikaona Karito ni mihemko tu, ila Mwinyi na mwanawe ndo wachochezi.
Mimi kuendelea kukaa hapa ni mtihani bizai dadangu.
Huyu ni mwanangu, haijalishi tumepitia mangapi, ni mwanangu. Mimi siwezi kumwacha nikaenda popote pale kaka.
Mpeleke ndani. Maana hapa sio sawa kujilaza.
Mimi na wewe, nani mwenye nguvu sasa ndugu yangu? Nisaidie kumbeba tumpeleke ndani.
Haya.
Mbona unaingia kwa watu bila ruksa? Ndio tabia gani?
Sorry, nilijua nitamkuta Tamara.
Kwa hiyo Tamara akiwepo ndo ugongi, sio? Mbona adabu mbaya we kijana? Usiniangalie hivyo kabisa. Yaani wewe umeona humu ndani sijui kama nini.
Samahani dadangu. Samahani sana. Naomba radhi nimekosea.
Samahani yako itasaidia nini? Na tayari ushafanya kosa.
Dada, unaelewa mtu akiomba samahani anamaanisha amekosea. Sasa hizo aibu ndogo ndogo unazotaka kunipa sio vizuri.
Kwa sababu umekosea na ndio maana nakwambia. Sasa sikia, Tamara amelala asubuhi hii hii na tunavyoendelea kuongea tutamwamsha hapa.
Sawa, mimi naenda basi.
Kwani uliitwa hapa? Wewe ondoka kama ulivyokuja.
Punguza wasiwasi dada nayo.
Haujui nini nawaza moyoni mwangu Dagaa. Hivi leo Vai akiachika, unajua nitaiweka wapi sura yangu?
Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Vai hasikii dada yangu. Huo ndio ukweli.
Kama unalijua hilo, baki na umsaidie mtoto wako, sio kumkimbia.
Kama sina kwangu nitabaki. Lakini kwa maneno ya kejeli na fedhea, alafu mimi nibaki hapa? Utanisamehe dadangu.
Lakini kilichotokea chukulia kama changamoto. Na hawa ni watoto, kumbuka.
Binafsi siingii kwenye mtego wako. Na mimi sina muda mrefu nitaondoka hapa. Huyo Vai apambane tu na hali yake.
Karibu Pita. Karibu kae.
Asante.
Karibu, karibu sana.
Asante sana. Kwema, mbona kimya kirefu hivi jamani? Hujui matatizo yaliyotokea mwenzio? Yaani hapa nimekosa amani, sijui nikuelezeje mwenzangu.
Niliyasikia. Pole sana kwa changamoto shoga yangu.
Ndio maisha haya, hakuna namna. Japo vitu ni vingi, sijui nianzie wapi mwenzako.
Popote tu ndugu yangu. Unajua sisi ni familia. Unajua umemtoa mbali sana mzee Ali. Hata kama amekwazika, lakini si unajua ni hasira tu, unajua tena wanaume.
Naelewa. Ndio maana nikasema nikushirikishe. Ndoa ya binti yangu iko matatani, yani muda wowote inaweza ikavunjika.
Mungu wangu, sasa itakuwaje? Mbona Lili hajaniambia?
Namzungumzia Vai mpwa wangu, sio Lili.
Afadhali, maana la nilitaka kusema mbona Ali anaruhusu hali hii itokee.
Hapana, ni Vai mpwa wangu. Ukiacha yaliyotokea, alipata mitihani ya uzazi, ikabidi familia nzima tukakae pale wote. Ila cha ajabu amebadilika na anaweka rehani ndoa yake.
Rehani? Rehani kivipi?
Kawa kama Zuena aloimbwa kwenye muziki wa Diamond.
Kabadilika sio? Pombe, ujeuri, si ndio?
Ndiyo shoga yangu. Yaani nachanganyikiwa sana.
Huyo anahitaji kufundwa udugu wangu, tena iwe haraka sana.
Sasa nani wa kufanya hiyo kazi udugu wangu? Maana mimi siwezi.
Ngoja nikavae twende. Yaani ninavyokuambia atanielewa. Leo kesho atakuwa na adabu. Lili mwenzake katulia kweli kweli.
Yaani nafurahi, alafu nakushukuru kiukweli.
Hata usijali. Sisi ni kama ndugu. Si umenielewa? Sasa wewe ngoja atanitambua. Hujambo mwanangu?
Mwanao? Mbona sikujui mama? Au umechanganyikiwa?
Hapana mwanangu, sijachanganyikiwa. Na hapa napajua vizuri sana.
Unanihitaji mwanao na mimi sikujui.
Kwani mzazi hadi amekuzaa? Mimi nakujua vizuri sana mwanangu.
Vai, huyu ni dadake na Ali, yule mkwe wa ndugu yako Lili.
Asante mwanangu. Ila kuna jambo nataka tukuambie, ila iwe faraga.
Ongea tu. Mimi si niko hapa. Faraga, faraga hiyo faraga gani?
Tunaweza kwenda chumbani mama yangu.
Chumbani. Chumbani mkanifanye nini? Watu wazima nyie. Mbona siwaelewi?
Bizae. Wewe kweli mwali kigego.
Da, mbona kanikaa sana kichwani jamani. Mzuri lakini nakatulia. Da, nitampata wapi tena? Maana sijui hata kijiwe chake kilipo. Karibu.
Tamara aliniagiza nije mara moja.
Ametoka, ila unaweza kuniachia mimi maagizo yake.
Ila yeye ndo amenipigia simu. Kwa hiyo maagizo anayo yeye, sio mimi.
Ndio maana nasema ametoka. Unaweza kuniachia maagizo yake, pengine amesahau.
Sasa ndio nini jamani? Mtu ameniita, anataka kunipa maagizo afu ametoka. Haya, mimi naenda.
Samahani, nilikuwa na niachie namba yako, akija nitakupigia.
Lakini yeye Tamara namba yangu anayo. Ila sawa, naweza nikakupa tu. Leta, haina shida.
Vai mwanangu, huyu hapa ni kungwi, anataka kukufunda uokoe ndoa yako, maana mwenendo wa ndoa yako sio mzuri.
Na nikikupa somo hapa wala hautojuta kabisa. Yaani utabadilika na utamhudumia mume wako vizuri. Twende chumbani basi mwanangu.
Ah. Yaani nacheka kama mazuri. Kwa hiyo shangazi, umeenda kumkusanya mwenzako kama maembe, mje mnifunde, sio?
Uwe na heshima basi.
Yaani wewe mama, huyo shoga yako pia si ana mtoto anaitwa Lili? Na huyo Lili sikaolewa na mtoto wenu, sio? Sasa nendeni mkamsaidia kumfunda, sawa?
Vai mwanangu, kwa faida yako hiyo ujue utakuja kutukumbuka.
Shangazi, sitaki mahubiri. Naomba mtoe huyu shoga yako haraka sana. Haraka sana kabla sijamwagia maji ya moto akoboke lile sura lake.
Tekla, wewe umenilazimisha tu. Ila mimi moyo wangu upo kwa Tamara.
Lakini Tamara na mpenzi wake. Bora mimi nipo single, tuanzishe mahusiano mimi na wewe.
Ila unajua nini? Tamara akijua anaweza akakasirika. Na anaweza nikasababisha ndugu wenu kaisha kabisa.
Mimi hata sijali. Hata ukiisha, bora niko na wewe.
Samahani, nipo na abiria, nitakupigia baadaye.
Karibu baba. Ah, mnafanana sana na Karito kopi.
Kawaida tu mama. Bro kaniambia amesafiri.
Amesafiri? Mbona sina hiyo taarifa?
Nilipofika nikampigia hapa akaniambia atarudi baada ya wiki hivi au siku 5 mbele.
Hajatuaga kweli. Hajaniaga hata mimi. Sijui kama wenzangu amewaaga.
Hakuna shida mama, mi nipo sasa hivi na nitakuwepo. Vipi, Vai yuko wapi?
Shangazi, anaitwa Jackie, ni shemeji yangu, mdogo wake na Karito.
Alishajitambulisha japo kafanana na kaka yake.
Hawajafanana, labda rangi tu ndio imefanya ujue kama ni mdogo wake.
Haya bye. Mimi niko ndani. Ongea na mgeni.
Una hatari sana wewe. Kama shangazi yangu akisikia itakuwaje?
Who cares Vai? Kumbuka ulikuwa ni mpenzi wangu kabla ya kakaangu.
Lakini ndo ameshanioa tayari. Mbona wewe uko nje ya nchi una mpenzi? Na uliniambia hauna plani ya kurudi.
Mambo hayajaenda vizuri tu. Lakini nimerudi sasa hivi, tuendelee mpenzi wangu.
Huna aibu wewe. Umuogopi kakako? Ah, mimi mwenzangu siwezi.
Utaweza Vai. Huwezi kuniacha katika mataa wakati unajua moyo wangu wote upo kwako.
Hata kama mapenzi lakini alishaisha kwako.
Unasemaje Vai? Mapenzi yanaishaje? Au kunipenda? Unalia nini sasa Vai?
Sina mapenzi na hisia na mwanaume yoyote yule Jackie. Nielewe.
Hey. Nimekuletea chakula chako cha maagizo. Ungechukua chakula, mimi niende kuendelea na kazi zangu dadangu. Yaani nikwambie kitu kimoja. Sipo katika mudi hizo kabisa dadangu. Jogoo wangu yuko bandani amelala na hawezi kuamka sasa hivi.
Una matatizo au? Mbona ulimpa dadangu? Kwa nini mimi unanifanyia hivyo?
Sikia. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kumbuka yule ni Tamara na wewe ni Tekla. Mimi naomba niende dadangu. Ila nakupa onyo, ukiendelea tena na hizi drama zako, nitakuja kumwambia dadako.
Ukikaa kimya nikuelewe vipi sasa Vai? Na unalia tu.
Jackie, sitaki kukumbuka past yangu na nimekwambia sina hisia na mwanaume.
Kwa nini nimekupata Vai? Ujue sio kawaida yako, afu mimi nakujua vizuri. Please niambie tafadhali. Mimi nipo hapa nakusikiliza.
Usiniite mpenzi. Kuna mashilawadu huko ndani. Sitaki balaa jipya.
Binafsi mimi siwezi kukaa kimya. Yaani mpaka uniambie shida nini. Furaha yako ndo furaha yangu Vai. Tell me my love, nini shida?
Jackie, umesema unanipenda sio?
Zaidi ya sana Vai. Yaani wewe ndo mke wangu.
Basi nisikilize. Kama unanipenda kweli, heshimu hisia zangu.
Nataka kusikia jambo kutoka kwako. La sivyo nitaishi bila raha humu ndani.
Hujaacha tu ubishi Jackie. Nielewe basi, nakuwa mwelewa. Nimeshakwambia niko off mood.
Kuna jambo lipo sawa hapa. Ila nitajua tu.
Vipi dada?
Salama. Kuna shida? Nini tatizo kwani?
Niko poa tu, labda uchovu, lakini niko sawa.
Nakujua vizuri mdogo wangu. Vipi, umevurugana na Tamara? Maana nyinyi hamchelewi, dakika mbili mbele.
Hapana, ule ulikuwa ni utoto, tushakuwa watu wazima.
Sasa kama ni hivyo, Tekla, umekumbwa na nini sasa? Maana sio kawaida yako.
Nahisi kuna mtu nampenda, lakini yeye hata hanipendi.
Teki, mbona unataka kujidhalilisha mdogo wangu? Yaani iko tu ndo kinakufanya uwe kama hivyo kweli?
Kujidhalilisha na nini dada yangu? Kwani kumpenda mtu ni dhambi jamani?
Teki, hujanielewa. Kumpenda mtu sio dhambi, ila jitahidi kuwa mwanamke basi. Jitahidi kuwa mwanamke, utunze heshima yako.
Umeshaanza mahubiri dada, ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia.
Sio mahubiri Teki, nakwambia ukweli.
Mambo.
Ah, Jackie, umerudi lini?
Nilitaka nimsurprise mpenzi wangu.
Mbona kama unakuwa na mawazo sana dadangu?
Mwanao tu ananipa mawazo, hakuna mwingine.
Unapenda sana kujipa mawazo dadangu. Kiukweli mimi siwezi kusubiri huo mwezi wangu. Wiki ijayo tunaondoka.
Wakati huo mkweo kaondoka kimya kimya.
Nilihisi kitu kama hiko. Maana nilimuona asubuhi anaondoka na mabegi.
Alikuwaga daga?
Aniage wapi dadangu?
Sio akili zake. Hata kuondoka kimya kimya ni vile ameshindwa kutuangalia usoni kwa aliyoyafanya.
Watu wenyewe bwana watajua wenyewe, mimi niondoke zangu tu.
Hata hivyo kuna ugeni mpya humu ndani.
Ugeni? Ugeni gani tena wa kimya kimya?
Mdogo wake na Karito ameingia muda sio mrefu, ameondoka tu kidogo.
Familia imekuwa kubwa sana. Ndio tuondoke sasa. Maana leo kaja mdogo wake, kesho mama yake, wajomba zake na wengineo. Jiongeze dada yangu.
Kuondoka kumwacha Vai kwa hali hii? Hapana kakaangu.
Umetoka wapi? Na mbona hujaniaga ulivyoondoka? Nakuuliza unaniangalia kama mwanasesere.
Nakushangaa, unaniuliza kama nani? Kwani humu ndani mimi sina uhuru wa kuingia na kutoka?
Unatakiwa ukitoka useme kwa sababu wewe ni mgeni hapa.
Kwa ugeni gani sasa? Mimi nimezaliwa Dar, nimekuwa Dar, nimesoma Dar. Sasa ugeni unatokea wapi?
Basi Aisha, mimi nilikuuliza tu kwa usalama wako.
Sitaki kujali kwako Vai. Na sitaki kuchukia.
Sawa, utakavyoona kwako sawa. Najua wewe majibu yako kwa sababu tu nimekwambia ukweli.
Acha mazoea na mimi. Sitaki unizoee wala kunijali. Umeshindwa kujali hisia zangu, basi acha na vitu vingine vikupite. Wewe hujali hisia za mwenzio. Wewe unajali wewe tu. Kama wewe sio binafsi ni nini? Nakuchukia sana.
Nampigia Lili, hapatikani tangu asubuhi.
Una shida naye gani kwani?
Nataka kuzungumza naye jambo. Unajua kuna wakati namuonea huruma sana Vai, lakini kuna wakati naona kama namuonea huruma mtu hajali kabisa.
Shida yako dada hueleweki kabisa. Yaani hujui unataka nini. Hiyo dadangu ni mbaya.
Mimi ni mzazi Dagaa, alafu ni mwanamke, naelewa maana ya uchungu.
Mwanao ni Lili. Huyo ndo anatakiwa kukuuma. Sio huyo Vai mwenye kukosa hata adabu.
Usijisahau pia huyu ni mtoto wa kakako, sio vizuri kumbagua, tunakosea sana.
Huyo mtoto anajibagua yeye mwenyewe. Binafsi yangu mimi kanitoka kabisa rohoni. Namuona kama mtu baki tu.
Usiseme hivyo aise, unakosea kakaangu. Huyu ni mtoto, hata fanye vipi, huyu ni wetu tu.
Kwanza wako wapi? Maana naona nyumba iko kimya sana.
Wametoka nadhani, hata Jaki kaniaga. Mimi kesho naondoka zangu, sitokuwepo tena hapa.
Mbona mapema sana dada? Mimi bado nipo kama siku 4 hivi. Si ungesubiri tuondoke yote?
Hapana, hapa hali si shwari, siwezi kuendelea kukaa hapa mimi.
Unamwacha binti yako sio? Uzalendo umekushinda dadangu. Vai hawezi kutupenda hata siku moja. Na sio sisi tu, hata wewe hawezi kukupenda hata siku moja. Niamini hilo ninalokuambia mimi.
Sitaki kuongea kwa lolote, anipende asinipende, lakini mimi naenda zangu. Kuna siku ataujua umuhimu wangu.
Sawa? Kila la kheri. Mimi nitakupa nauli, maana najua Kalito hawezi kukupa nauli.
Usijali kaka, ninayo ya kwangu.
Dada, kwani uko serious kweli? Mimi najua unatania.
Nikutanie? Kwani wewe mtani wangu? Mimi nilimaanisha, ndio maana naondoka.
Dada, mimi nilikuwa naongea kimasiara tu mwenzako. Sababu nilijua huna uwezo wa kuondoka hata iweje. Maana nikuzoea dadangu wewe unaga misimamo.
Imekula kwako ndugu yangu. Mimi naondoka. Naenda kwa Lili.
Sikushauri kwenda kwa Lili. Na sikushauri kutembea usiku dadangu. Kaa mpaka asubuhi ndio uende.
Nimeamua. Sitaki kuendelea kukaa hapa.
Usilipe ubaya kwa ubaya. Utaonekana mtu mzima ovyo.
Kwa nini? Si wametaka tuondoke?
Wewe ni mtu mzima. Kuaga ni muhimu dadangu, sawa?
Mzima dada?
Kalito amenipigia sana simu, lakini sijapokea hata mara moja.
Mimi mwenyewe amenipigia sana, sijampokelea na sababu zangu.
Tamara, kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Sio sawa kabisa nakwambia.
Dada, Kalito anachonifanyia sio sawa kabisa. Yaani kama hii mara mwisho alichokifanya ndio sijapenda hata kidogo.
Kwa hiyo msimamo wako ni upi juu yake? Maana sikuelewi mwenzetu. Mbona unijibu?
Niache nitafakari dada, maana hata sielewi mwenzako.